Kitengo husika na mazingira mjini Baraka chatoa tahadhari kwa raia wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka kwa upekee watakaochoma tofari mwaka huu kufuatana na ratibu za ukataji miti zilizowekwa na kitengo husika na mazingira iliyoweza kutolewa nalo watafiti wa masuala la mazingira Ijumaa ya tariki 7 Juni mwaka huu tunao. Espoir Mukuburi Muhamba atueleza mengi, tuweze kumsikiliza.
Onyo hilo limetolewa wakati huu wa kiangazi, kipindi ambacho watu wengi hukata miti kiholela ili kuunguza tofari. Umiliki wa viwanja vyenye miti huuza miti kwenye viwanja vyao kiholela, huku akisema kwamba wao ndio wamiliki wa viwanja na miti yote kwa ujumla. Demetrio Kibukila Mulonda ni mkuu kiongozi ahusikaye na mazingira mjini Baraka, alisema ukataji miti unaruhusiwa na serikali endapo tu taratibu zitafuatwa.
Ukataji wa miti inakatazwa kabisa, serikali inakataza ile ikitumikisha code forestiere, sheria ya ukataji wa miti inakataza. Tukisoma article yake ya code forestiere, article ya 54 inakataza ile. Tukienda article 52 inakataza, inapana ruhusa kwa wale ambao wanaweza kukata, wana ruhusa, haikubaliwe kukata miti ovyo ovyo. Miti inakatiwa kwa ruhusa ya service ya environnement. Anaweza kuuzisha ile muti yake, lakini kwa kuikata ni sharti afike mbele ya serikali, afike kule kwa environnement, astaki miti kusema ninataka kufanya kazi fulani na miti, muniruhusu pale, service itamruhusu. Hapana chef de localité, hapana chef d'avenue, hapana mtu yeyote kujituma tu kukata muti bila ruhusa ya service de l'etat.
Ukataji miti kiholela unaweza kusababisha hali mbaya ya ukame na mabadiliko ya tabia ya nchi. Suluhisho pekee ni upandaji wa miti kwa wingi. Msambia Asende ni mtafiti wa masuala ya mazingira mjini Baraka na mmoja kati ya wafanyakazi wa kitengo hicho cha mazingira tarafani Fizi, alieleza.
Ukame unazidi ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira ambao unaendelea katika dunia. Unaona, kwa leo dunia inategemea misitu mbili tu, Amazon na Equatorial, na ile ni kitu cha kushangaza sana kama ulimwengu mzima kutegemea vile, na ndio maana ukame unaendelea kuzidi katika ulimwengu wa leo. Ya kupambanisha hii hali irudie mzuri ni kupanda miti, kutokuwa na ile dalili ya kuharibisha haribisha mazingira ki ovyo ovyo.
Tariki 5 Juni mwaka 2024, dunia nzima imesherehekea sikukuu ya mazingira chini ya kauli isemayo kwamba tupiganishe ukame na mabadiliko ya tabia nchi na kurudisha hali mpya ya udongo.
Tuweze kusalia mjini Baraka, tueleze ya kwamba kiongozi wa vijana mjini Baraka amesema uongozi wa utawala ulioko madarakani wake Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hautafaidia kitu watoto wa tarafa la Fizi. Aliyesema hayo Bwana Abaye Nyarafiki wakati wa mahojiano nayo vyombo vya habari hapa mjini Baraka. Na tuweze kujielekeza kwenye kijiji cha Kafulo ambako mtu mmoja wa kabila la Warundi afariki kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana wenye kumiliki silaha kinyume cha sheria kwa tuhuma za kichawi jioni ya Alhamisi hii ya tariki 6 Juni mwaka tunao masaa 2 za usiku. Bwana Destin Senga ni mratibu wa shirika la raia pa Kafulo amelahani vitendo vya mauaji vinavyoendeshwa kwenye kijiji cha Kafulo huku akiomba serikali kudumisha usalama kwenye kijiji cha Kafulo. Na tukijielekeza huko Lubonja, mpendwa msikilizaji wa Radio Ngoma Amani, tueleze ya kwamba baada ya mkuu wa sekta ya Nganja Bwana Akili Bernard kununua viti vya jumba la mikutano ipatikanayo kwenye makao makuu ya sekta ya Lubonja, kwenye makao makuu pa Lubonja, mkuu wa sekta huyo amesema kwamba miradi ya maendeleo inaendelea na pia wanaomba raia wote wa uchifu wake kuunga mkono ili aweze kufanikisha miradi ambayo bado hajawahi kumaliza na yale ambayo yanakuwa katika nia yake kuweza kuendelesha sekta ya Nganja. Pascal Mwene anakuwa na ripoti kamili, tuweze kumsikiliza.
Jumba hilo la mikutano lililojengwa na mtangulizi wake mkuu wa sekta ya Nganja wa zamani Bwana Mapangwa Kabiona lilikaa kwa muda wa miaka mingi bila viti, na alipoingia madarakani Bwana Akili Bernard, mkuu wa sekta ya Nganja mpya, aliona si vema jumba hilo kukaa bila viti, akaamua kununua viti na kuviweka ndani ya jumba hilo ili kuendesha shughuli zake kwa ufasaha. Na nilipomuuliza baada ya kazi hiyo ya kuweka viti ndani ya jumba hilo la mikutano nini ambacho kinafuata katika programu ya uongozi wake, Bwana Akili Bernard alikuwa naye ya kujibu mbele ya mikrofoni ya Redio Ngoma ya Amani.
Mingi tu ambayo tutaweza kutekeleza, na swala kubwa ni kuweza kumaximizer recette, sababu hata umepangilia miradi na ikiwa kama hakuna pesa, hiyo miradi itabaki kwenye vitabu na kesho raia itakuwa ina dugudugu. Na ndio maana niliweza kuitisha kwanza forum communautaire ili watoto wa Nganja waweze kubaki wote pamoja na tuongee lugha moja ili kila mmoja aweze kutoa nguvu zake kwa sekta ya Nganja iweze kujikusanyishia pesa, na hizo pesa ziwe faida kwa raia, ziwe faida kwa raia kwa yale miradi ambayo yatakwenda kutekelezwa katika sehemu mbalimbali.
Baada ya hilo, mkuu wa sekta hiyo ya Nganja Bwana Akili Bernard asema kwamba ana mpango wa kuweza kujenga daraja ambalo liweza kubomoka katika msimu huu wa mvua hapo Misisi.
Pia na hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa hili la viti, ni swala la kilalo cha Luemba. Unafahamu kwenye msimu wa mvua kilalo cha Misisi kiliweza kupelekwa chote na maji, na hivyo tuliweza kununua vitu tayari vipo hapa. Kwa sasa tunaendelea kutafuta gari ili plus de 150 sacs ya ciment, mafer à béton, fil à ligature ziweze kushuka, na tuangalie namna gani kazi rasmi ziweze kuanzishwa kabla msimu wa mvua haujawasili, tuwe tayari tumemaliza hicho kilalo. Na mambo mengine tu bwana journaliste siwezi kuyasema sababu pesa bado hazijaja, na mnamo siku hizi hapa za usoni vitu vitashuka Misisi na kazi zianzishwe.
Na kwa mwisho, Bwana Akili Bernard aliweza kutoa wito kwa wazawa wote wa sekta ya Nganja walio sehemu mbalimbali kuweza kujikongoja na kutoa misaada yao kwa hali na mali kwa maendeleo ya sekta hiyo ya Nganja.
Redio yako kwa watoto wa Nganja ambao wanapatikana Baraka, sehemu zingine zote ambao wananifuata, ni kwamba waweze kuwa nyuma yetu. Kuwa nyuma ni kuweza kutusaidia, sababu swala la kuweza la uongozi si swala la mtu mmoja. Ndiyo mimi ni kichwa, lakini wote hao ambao wanapatikana sehemu tofauti ni washauri wangu, na ikiwa kama ni washauri wangu, nao pia wanawajibika kuweza kutoa mchango wao, si mchango wa pesa tu, mchango pia wa mawazo, namna gani Nganja itasonga mbele. Ni
Ni vema tuwakumbushe kwamba maendeleo huwa hayaletwi na mtu mmoja na ni vema kuungana kwa kuwajibika kujenga nchi. Pascal Mwene kwa niaba ya Redio Ngoma ya Amani.
Acha nikushukuru mwenzangu Pascal Mwene kwa ripoti yako hiyo. Tujielekeze huko Bibokoboko. Kama nilivyokueleza kwenye mtasari, ni kwamba shirika la UGAFI limeendesha mkutano wa amani kijijini Tujenge ndani ya sekta ya Mutambala Alhamisi ya tariki 6 Juni mwaka tunao, kwa malengo ya kurejesha usalama maeneo ya Bibokoboko na Tujenge. Mkutano huo uliojumuisha watu mbalimbali wa makabila zote zishio sehemu hizo, vitengo vya serikali, machifu wa maeneo hayo pamoja na mashirika za kiraia. Mambo mbalimbali yaliyozungumziwa kwenye mkutano huo mkiwemo kushiriki soko moja kwa makabila zote kijijini Tujenge lililojengwa na shirika la Pikagel kwa ushirikiano na MONUSCO ili kujaribu kurudisha uhusiano bayana ya makabila milimani mirefu na mifupi. Ngoma Bosco ni mratibu wa shirika la kiraia kijijini Bibokoboko, atufasiria jinsi alivyokuwa mkutano huo.
Ile soko ilijengewa na shirika ya VPG, ilikuwa appuyée na MONUSCO. Sie wote tunaongelea kitu kimoja cha kutafuta amani, ndio priorité zaidi yenye tuko tunatafuta. Wenyewe walikuwa wanaandaa kikao, ilikuwa shirika ya UGFI ndio wenyewe walikuwa wanaandaa kikao, na ndio wenyewe tuko tunapatia ile ma recommandation kama anaweza tuonea waendelee tu, iko anatafuta wengine watu, tuangalie isi tunaweza tukaongea, tutafutisha amani mweneo wetu mwa hii plateau ya Fizi, tutafutisha.
Amani. Hakuna mtu mwenye atakutoka ingine fasa kwa kutafutia amani pasipo sie wakaaji wa hii eneo tu. Kwa juu sie wakaaji wa eneo sie ndio wenyewe tuko tunahangaika, na sie ndio wenyewe tunapaswa kuwa wa kwanza kwa kutafuta ile amani ya eneo hii ya kwetu. Wakaaji hao wanataka amani, wakaaji wanataka amani, na njoo malalamiko yao wanapenda amani. Chenye tu watu waliongea zaidi wasiseme kwa juu walilomba shirika ya Finjo wenyewe walikuwa wasindikizi wa wakaseme waendelee kufanya mavikao, wafanye mavikao ya mingi kwa juu watu gisi yuko wanakutana na njoo gisi watu yuko wanaenda tena wanarudishana ma espoir. Gisi watu yuko naenda wanatembeleana na njoo tena kwenda yuko wanaaminiana, na wanatosha unafiki mioyoni mwao. Mpaka sasa isoko ifu watu watia nguvu kupitia isoko inaweza geuza mo vitu vya mingi. Watujenge wakipanda Kalele wakipanda wanalima Ibokoboko, Bamalela vile vile. Nabo tena Waibokoboko wanashuka wanalema tujenge na yani vitakuwa vya muhimu zaidi, vitakuwa vya muhimu zaidi. Vitaongeza tena uhusiano. Tulikuwa na FARDC, tulikuwa na la polisi, wale wote kabisa walikuwa wako kwenye wakaji walikuwa wanaongea, tulikuwa nao kabisa FARDC na PNC wote tulikuwa pamoja. Kulikuwa shefu wa Bibokoboko Bibokoboko D, kulikuwa shefu wa Kabembwe, kulikuwa shefu wa Lulimba Lutabura, kulikuwa shefu wa Alele Alinga, kulikuwa shefu wa Lue na ndio mwenye ile eneo. Kulikuwa mapastore ya Methodiste ya madhehebu tofauti walikuwa wako, kulikuwa ma wa société civile, kulikuwa makamati ya jeunesse, wa representant wa mama, yani walide loko wa mingi walikuweko kabisa. Tulikuwa à peu près 80 personnes, watu 80. Sisi kama wa société civile tutaendelea tu na kusimua watu, tafuta amani kwa pamoja. Bila amani hakuna hata kitu kimoja chenye kinaweza fanyika. Bila amani hakuna hata kitu kimoja chenye kinafanyika. Vitu vyote wenye watu wiko navyo bila amani havina thamani. Wa ile renyo.
Na tujielekeze huko maeneo za Mboko kwenye uchifu wa Tanganyika ambako shirika la kimataifa la World Vision limezindua rasmi Ijumaa hii mradi wa kupiganisha ugonjwa wa poliomyelitis ndani ya mtaa wa afya wa Nundu. Uzinduzi huo umefanyika mbele ya mkuu wa uchifu wa Tanganyika na viongozi wengine kutoka tabaka mbalimbali za jamii. Katika mazungumzo na Redio Ngoma ya Amani, Bwana Hamede Harale, mfanyakazi wa shirika hilo, amewataka wakaaji wa mtaa wa afya wa Nundu kupokea mradi huo wa CGPP kwa moyo mmoja ili kukomesha magonjwa ya vunja vunja. Na uko kwenye kijiji cha Katongo tueleze ya kwamba wakati wakaaji na watumiaji wa barabara la taifa nambari 5 wakiendelea kulalamika na kuonyesha hatari ya kilalo cha Katongo ndani ya uchifu wa Tanganyika, mkuu kiongozi wa sekta hiyo Bwana Mubakano Gedeon amewataka raia kuwa watulivu, huku akionyesha kuwa ukarabataji wa eneo hilo ukarabataji wa eneo lote lililo lenye ubovu kunako barabara la taifa haliwezi kutengenezwa kupitia mfumo wa sekta bali kufuatilia serikali ya jimbo.